Hii ni fimbo ya babu yako, ina nguvu za mizimu. Chukua urudishe ulikoitolea. Rahma, unacheka nini?
Umeamini sasa? Hakuna kitu nilichowahi kuona na kisitokee. Nadhani umeona mfano leo. Mdharau mwiba humchoma. Baba, vipi nikuchemshie maji?
Maji ya nini?
Kukande.
Ah, we niache bwana, tajikanda mwenyewe.
Haya, leo sitaki makelele, nataka majibu yaliyo sahihi.
Mama, mimi au Mariamu?
Hasani, kaa kimya kwanza. We Mariam, kwa nini kila siku nalitoa mashtaka juu yenu?
Mama, Hasani ananifuatilia kila kona mpaka nahisi namkia.
Mama, lakini ni mimi namlinda huyu.
Huko ni kumlinda au kumnyima pumzi? Sitaki makelele yenu, maana huko mtaani Mariamu Hasani, Mariamu Hasani, hatupumui.
Yaani mama, hata nikikohoa ananiuliza nani kanikoholesha.
We shoboka tu, lakini utaingia kwenye 18 zangu.
Baba, hii tuite nini? Fimbo au kisu cha mbao? Maajabu yake ni nini? Kumbe kuna vitu vingi ambavyo unatuficha baba.
Hapana, sio kwamba nawaficha. Unajua kuna vitu vingine hamkupaswa kuvifahamu. Hiyo ni fimbo yenye muundo wa kisu. Hiyo fimbo ilikuwa ni hatari sana, na hiyo fimbo alikuwa anaitumia babu yenu peke yake, hakuna mtu mwingine. Toka alipofariki hakuna aliyewahi kuitumia hiyo fimbo. Kila aliyekuwa akijaribu kuichukua ilikuwa inakataa kutoka kwenye sanduku. Nashangaa Nilham ameweza vipi kuitoa kwenye hilo sanduku. Hata mimi nilishawahi kujaribu kuitoa kwenye sanduku, lakini haikukubali.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia hii fimbo imenichagua mimi?
Hasani, unajua mi nilikulea ili uwe kaka na sio askari wa Mariamu. Dunia imeharibika ndiyo, ila sio akili yako.
Mama, hata ukiharibika ulimwengu, lakini akili ya Hasani yupo lazi atembee na mimi nimemweka mfukoni.
Alafu na wewe acha maneno ya dharau.
Samahani mama.
Hebu nitokeni hapa kwanza.
Ndiyo, hii fimbo imekuchagua wewe. Mizimu ya babu yako imekuchagua wewe kumiliki hii fimbo.
Imemchagua Nilham, kazi tunayo. Baba, kuna wavulana walikuwa wananionea kule tulipokuwa tunacheza. Eti mimi nilikuwa nimekusanya mchanga wangu akaja akaukanyaga. Kumuuliza akanikoa. Usitake tu kulipa kisasi kwa kutumia hiyo fimbo na kujua Nilham. Hapana dada, takuwa naonyesha kidogo ili waniheshimu.
Nilham, usifanye chochote.
Usifanye chochote kwa kutumia hii fimbo.
Baba, sijajua hii fimbo naitumiaje.
Kwa sasa bado, mpaka upate mafunzo. Ila inabidi ujifunze kuzuia hasira zako, maana ukikasirika tu utajikuta fimbo inaanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo usipokuwa makini utaumiza watu bila sababu.
Wakima na oi, kama wananichokoza je? Hata iwazibu. Kumbuka sisi tunatakiwa kusaidia watu, Dirham. Ndiyo, najua hata mimi tunasaidia watu. Ya kama mtu anamwonea mwingine lazima nimsaidie. Yaani watakubali show.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu. Miwani.
Hii fimbo unaijua?
Ndiyo naijua. Sasa urithi wa babu yenu umekamilika.
Kwa nini?
Hii fimbo haikuwahi kumkubali mtu wa aina yoyote ile kuichukua au kuitoa ndani ya sanduku. Imemchagua Nilhan. Sasa mnatakiwa kuwa makini sana. Vita inayokuja mbele yenu ni kubwa sana. Hii fimbo na miwani wachawi walivitafuta kwa gharama kubwa sana, lakini hawakufanikiwa kuvipata.
Sasa wachawi wataweza vipi kuichukua ikiwa imeshawakataa? Na umesema hakuna mtu aliyewahi kuishika na kuitoa kwenye sanduku.
Vizuri, hawatotaka fimbo, lakini watataka fimbo iliyomchagua ili wamtumikishe kwa kupitia hiyo fimbo, kwa sababu hiyo fimbo ina maajabu mengi sana. Basi sawa, kesho utakuja kwa maelezo mengi zaidi.
Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu. Miwani. Unatuokoa. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu. Miwani. Unatuokoa.
Mariamu, kinachokuchekesha hapo kwenye hiyo simu ni nini?
Kwani hiyo chai imepungua sukari? Punguza presha, mtoto wa kiume, utapasuka mishipa bure.
Unaona mama, unaona majibu ya Mariamu? Yaani ananijibu kwa dharau anavyojisikia. Namuuliza kistaarabu, ananijibu pumba. Huyo unayechati naye ni nani?
We Hasani, sumwache dadako, hebu endelea kunywa chai huko. Makelele ya nini asubuhi asubuhi?
Hasani simuelewi, kila nikitabasamu anahisi na chati na wanaume tu.
Sio kuhisi. Najua tabasamu lako la kawaida na tabasamu lako la
Wewe, mheshimu dadako.
Si unataka kuamini? Mwambie anipe hiyo simu tuikague mara moja uone.
Nyie, kuweni na heshima, pumbavu nyie. Ina maana hamnioni hapa? Ngedere wakubwa nyie.
Fimbo, niletee kikombe. Nimeleta chura tena. Mi sijataka chura. Chura, potea. Au nakosea wapi? Natakiwa kusemaje? Fimbo ya babu, naomba kombe. Kumbe naleta chochote nachotaka. Kumbe natakiwa kuanza na jina babu. Ngoja nijaribu tena. Fimbo ya babu, naomba niletee andazi.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu. Miwani. Unatuokoa.
Chukua andazi wewe, acha kushangaa shangaa.
Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu.
Dirham, umetoa wapi? We kula, upo na tajiri, wasiwasi wako wa nini? Sikuwezi. Au fimbo imeanza kufanya kazi yake. Waendelea kuona yajayo, mi nakula yajayo.
Hasani, sasa umekuwa mzigo kwa dada yako. Kwa nini usibadilike? Mwanamke hafuatiliwi kwa aina hiyo.
Mimi nafanya wajibu wangu kama kaka. Kwani wewe ni nani kuniingilia kwenye mambo yangu?
Hapana, huo sio wajibu na huo ni ujinga.
Uwajibu wako unatakiwa uendane na busara. Unajisikiaje kila unapopita dada yako pigiwa miruzi, alafu na wewe ukiwa nyuma yake? Mtu hujitunza mwenyewe, sio kama unavyomfanyia wewe.
Sawa, ila sitaacha kabisa, nitajaribu kupunguza.
Unatakiwa kufanya, sio kujaribu kwa ujanja ujanja.
Nimekuelewaelewa, lakini sio sana kivile.
Haya, leta hiyo hela haraka kabla sijawatoa shingo.
Vipi, mbona umesimama? Kuna mtu ananyang'anya hela pale kwenye kona. Rahma, usiogope, uko na mwanajeshi hapa. Twende. Kwa hiyo uniamini? Nakuamini asilimia zote. Na naamini kabisa yupo na atatokea. Lakini twende. Wewe si unajiamini? Wewe nisikilize mimi, mimi ndo mdogo wako wa faida na sijawahi kukuangusha. Kama unaniamini twende. Haya, sawa.
Nyie watoto, simameni hapa. Haya, leta hiyo hela haraka kabla sijawatoa shingo.
Samahani, unataka tukupe hela we kama nani?
We mtoto, umepata wapi ujasiri kama huo wa kuniuliza swali kama hilo bila uoga?
Kwani cha ajabu ni kipi hapo? Kwani wewe umepata wapi ujasiri wa kuomba hela? Unaomba hela hujui imetoka wapi na imetafuta kwa njia gani? Ilham, achana naye, tumpe tuondoke. Nilikwambia. Dada Rahma, hakuna cha kumpa hela, atazoea.
We mtoto, nitakupiga pigo moja takatifu ambalo hujawahi kupigwa tangu uje hapa duniani.
Utanipiga au wewe ndio utapigwa?
Unasemaje wewe? Naomba nisamehe. Nisamehe ndugu yangu, samahani. Haki ya Mungu sitarudia, naomba nisamehe.
William, msamehe, ametosha. Haya, nimekusamehe na iwe mwanzo na mwisho kuibia watu, na ukirudia utapata makofi zaidi ya hayo. Haya, potea. Hiyo ndo dawa yao, watakoma mwaka huu. Fimbo imemchagua chizi wa mtaa.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, Naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu. Miwani. Unatuokoa. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu. Miwani. Unatuokoa.